Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Akmala lin-nasi dinahum wa atamma alayhim ni'matihi ورضي لهم الإسلام دينا، فقال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به عن الناس الغمة. اللهم صل وسلم صلاة وسلاما دائمين بدوام السماوات والأرض. اللهم صل وسلم على محمد في الأولين، وصل وسلم على محمد في الآخرين، وصل وسلم على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وبعد. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. ولو أن الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبتي الكرام، baada ya kumshukuru Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahibati alkiram, tukiwa tumo katika masiku kama haya tuliyokuwa tuko nayo, nayo ni masiku ya kuhesabiana. Tunatakikana tukumbuke nukta tatu ili tujijue tuko wapi baina ya wanaotuhisabu na sisi tunaohesabiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, alladhina amanu billahi wa rasuli. Watu wawili hawa wakiwa wanafanya matendo yao katika uhai wa kidunia, lazima wawe watamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bimaana wanaohesabu na tunaohesabiwa lazima tuwe tutamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana shaka kwamba hichi wanachokifanya iko siku watalipwa. Kwa hiyo thumma lam yartabu, tusiwe tuna shaka na wanaohesabu wasiwe wana shaka, iko siku watahesabiwa. Thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, Baada ya hapo wakawa watapigania njia ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia nafsi zao na kutumia mali zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawajumuisha watu waliokuwa wana sifa kama hizi, anasema ulaika humus sadiquna, hawa watakuwa ni wakweli, wenye kuthibitisha, wenye kukubali. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wakweli ili tukapate jazaa yake huko tunapokwenda. Ahibati alkiram, katika masiku kama haya tunapata ibra gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza sala, fa aina tadhhabuna? Na hili sala lazima ujue unapotoka ndo ujue unapokwenda. Bimaana tukiwa tumo katika masiku kama haya tunatakikana tujiulize, fa aina tadhhabuna, wapi tunakwenda? Na tukio likiwa lina miaka 10 hadi miaka 10, bimaana fa aina tadhhabuna, huku tulipotoka tulikuwa tuko wapi na huku tunapokwenda tunaelekea wapi? Na hii tathmini inatakikana uipige mimi na wewe. Miaka 10 iliyopita tulikuwa tuko wapi, na sasa hivi miaka 10 hii inaingia tuko wapi, na miaka 10 ijayo tutakuwa wapi? Hadhihi suali. Tulikuwa tuna wazee katika miaka 10 iliyopita, lakini leo hawapo. Kulikuwa kuna vijana ambao leo miaka 10 tayari washakuwa na watoto, wengine washajukua, hakadha. Nini tunajifunza? Tunajifunza kuweza kumiliki muda wetu. Maanake tuna malengo gani? Hata ikifika siku ya kuhesabiwa ndani ya miaka 10, tumekifanya kitu gani katika uhai wetu wa kidunia na vile vile uhai wa milele akhira. Alwaqtu afdalu min adh-dhahabi, wakati ni bora kuliko mtu kurundika mamimali ya pesa akakukabidhi. Na kusudia kama kulikuwa kuna watu wana tabia miaka 10 iliyopita wakawa ni watu wa maskani, watu wavutaji sigara, watu wa kupoteza miaka, hapa wanafeli. Wakija wakihesabiwa tena katika uhai wa kidunia, hao watu washakuwa wamezeeka. Lakini kumbe iwe inatuonyesha ishara na kuwe kuna malengo maalum katika miaka 10 hii, mtu amesogea vipi kimaendeleo. Na ndo hasa ukisikia miji iliyokuwa imeendelea, nchi zilizokuwa zimeendelea, manake wametanguliza na kurakis katika wakati, usiwapite, wajue malengo yao baada ya miaka 5 au miaka 10 wao wanafikia wapi. Lakini sisi inna nasa niyamu, hakika ya watu wamelala. Alipokuwa katika miaka 10 iliyopita hakuna kitu alichokuwa amekiengeza, isipokuwa yeye atakuwa ameongezeka katika kuota ndevu, mvi, lakini hakuna alichokuwa amekiengeza. Ameongeza katika mustawa wa elimu, ameongeza katika hali za maisha, ameongeza katika hali ya dunia yake. Na ndio maana Ibn Mas'ud anasema la anni akrahu an ara ar-rajula la fi amri dunyahu wala fi amri akhirati, nachukia kumuona mtu aliyekuwa hayupo katika jambo la kidunia wala hayupo katika jambo la kiakhira. Huyu lawala, na huyu amekwenda patupu.
Hivyo wale waliokuwa ulul albabi, fa aina tadhhabuna, wapi tunakwenda? Na ndo ukitizama miaka hii kumeingia na vifo ambavyo katika miaka 10 iliyopita havipatikani katika miji yetu. Katika mtaa wa Mtopeko, Allah anapokuwa anatujaribu, unakuta asubuhi wanaamka katika nyumba hii ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu, usiku mmoja wamekufa watu. Sasa majirani wakiamka asubuhi, kila mmoja anataka kuangalia aende katika salatu janaza ya nani, aende katika msiba wa nani. Hapa utajua wakati ni kitu gani. Na ndo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Lakini maneno ya nyuma, wa ilaina turjaun, huku kote mnapopita, kote mnapopita muangalie, maana yake miaka 10 itakayokuja nitakuwa niko hai, nitakuwa nimekufa. Sasa wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na humu tutakutieni mitihani, humu tutakujaribuni, linara, tupate kuangalia yule aliyekuwa atafanya taa kwa kushukuru na yule aliyekuwa atapinga, manake tutamuingiza katika mambo ya kuchukiza ili tupate kuangalia subra yake. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tunakutizameni hizi pumzi na lahadhati mnazozitumia mtazitumiaje? Muzitumie ziwe na tija au mtazitumia katika maasi? Lakini mwisho wa hayo, wa ilaina turjaun, vovote itakavyokuwa mtarudi kwangu na mimi sasa nitakuhesabu. Hii nukta ya pili tutafakar katika masiku kama haya, fa aina tadhhabun. Ama shay'un thalith, kitu cha tatu, tuna diqqatul hisab, ambayo hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman thaqulat mawazinu fahuwa fi 'ishatin radhiya, yule aliyekuwa ulul albab atafakari haya. Leo umewekewa siku katika uhai wa kidunia unahesabiwa, alafu unaambiwa nenda kwenye shughuli zako, alafu utarudi. Hukupatikana leo utapatikana kesho, hukupatikana kesho utapatikana kesho kutwa. Manake ikhtiaran katika uhai wa kidunia. Lakini yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Na huyo anayehesabu pengine unakuta ni mtu mmoja, na pengine unamjua, na pengine anakuja na karatasi, lakini anayehesabu yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Huyo ukitizama utajua nini unakifanya katika ayami kama haya tuliyokuwa tuko nayo. Anayehesabu ni Allah subhanahu wa ta'ala. La khalqu samawati wal ardi akbar min khalqi nnas walakinna akthara nnasi la ya'lamuna. Huyu ndo anayehesabu. Wama yastawi al-a'ma wal basir, hawawi sawa hawa watu wenye kutia akilini wakafahamu vitu kama hawa, vitu kama hivi, na wale waliokuwa ni watu wenye kupuuza hawatokuwa sawa. Wenye kujua kwamba miaka 10 hii nitabadilisha kitu gani katika uhai wa kidunia au nitabadilisha kitu gani katika uhai wa kiakhira, huyo atakuwa amefeli. Lakini huko hesabu ni za Allah subhanahu wa ta'ala, zitakuwa vipi?
Na elimu ako nayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaifahamu. Ahibati alkiram, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutengenezee miji yetu, atutengenezee watu wetu, atengenezee viongozi wetu, atengenezee zitoto zetu, atengenezee wazee wetu, atengeneze mambo yetu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawli yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha nastaghfirullahal azim. Nad'u Allah bil ijabah. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana sayyidul khalaiq wal bashar. Ittaqullah, ittaqullah ta'ala min sama'i lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allah amarakum bida fi binafsi wa thanna bimalaikati almusabbihati biqudusi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinni wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشافي العمة ما حق به علمك صاو كتابك ضمه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر بن الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحوار وزبير وسعيد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزاكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهد رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانشر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداءك الدين واختم لنا منك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر دين واخذل من خذل دين، اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد، واجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية لعبيدك والحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. اللهم أصلح ولاة المسلمين خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين آل مويني يا رب العالمين، ووفقهم بالعدل وجوم الظلوم والفسوق والعصيان من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أعلى وأعز وأتم وأهم وأكبر. أقم الصلاة.